Bonga Boli, Michael Were Muhusia. Tupo hapa kuzungumzia ligi ya Kenya, kwa maana soka la Kenya. Katika hili ni SportPesa League. Tayari ni maandalizi tu kuhusiana na nani aliyepanda, nani aliyeshuka na ligi ianze lini. Lakini pamoja na haya yote ni kwamba zipo timu ambazo zimeogopa kwenda nyasini na nyingi zilizokwenda nyasini niseme kwamba hazijadiriki kurudi tena kupambana katika ligi kuu ya kandanda nchini Kenya. Nimeona mvutano ama mkwaruzano ni banta kivyake kati ya Zongoto, anaitwa Manzongoto, Zongoto na jamaa journalist kwa maana ya Sports Radar, eh? Wanajibizana pale kwamba wewe ni nani uniambie kuhusu mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Yaani kila mtu anavutia vya kwake. Ni sawa, ni raha iliyoje, manake the point in discussion ama mazungumzo, mada kuu ni soka la Kenya, ndio jambo la msingi, eh? Unaona sasa, point of discussion ni kuhusiana na ligi ya kandanda nchini Kenya. Wewe ni nani uniambie kuhusu football? Unajua agrochemical, eh? Unajua Shaka Ruturi, eh? Wewe unaniambia kuhusu football, unajua anything to do with mahakama? Unajua kila mmoja na eneo lake, unaona, kila mmoja na eneo lake, na kwa maana kila mmoja na eneo lake, inategemea ulilelewa wapi, ukaishi wapi, mazingira yako yalikuwaje katika kujua masala football. Kwa hiyo kama ulilelewa sehemu fulani, of course utafuatilia sana soka la hapo, lakini usahau kwamba nchi ni kubwa na nchi ni pana kuhusiana na masala mchezo wa mpira wa miguu. Unaona, nchi ni bigi, yani nchi ni so, na unapozungumzia football, football ni wide kutoka mashinani hadi ngazi za kimataifa. So kujua timu, wachezaji na makocha katika eneo lako haimaanishi wengine pia hawajui. Unaona, haimaanishi pia nini wengine hawajui kuhusiana na mkondo wa football ama historia ya soka katika taifa husika. Na ndio sababu hapa nazungumzia kuhusu timu zilizoshuka. Naweza kuwa nimezaliwa na kulelewa Kakamega, nafahamu mengi kuhusiana na timu za Kakamega, lakini haimaanishi kwamba sijui ama sifuatilii mengi yanayofungamana na masala ya soka katika maeneo mengine kule pwani ya Kenya, magharibi ya Kenya, Nairobi, mkoa wa kati, mkoa wa kaskazini, bonde la Ufa, Nyanza, mambo ni mengi. So it's all about kujua historia na kuelewa mchezo husika. Na football ni profession ambayo is very interesting. Yani ni kama journalism, inaweza beba kila mtu. Football is wide, unaona? Football inabeba kila department or kila sector, be it security, be it masala ya business, because football itself is business, be it communication, hapa sababu media inaingilia, be it infrastructure, hapa sasa unaona sporting facility or sports infrastructure inaingilia. Yani business is, yani football ina touch each and every sector. That's why unapoingia uwanjani utaona askari, utaona wauzaji, utaona electricians kwa sababu ya lighting system, utaona engineering, yani every sector iko pale. So inategemea na upana wako na maarifa yako. Mpaka kuna law, kuna lawyers. That's why saizi tunang'ang'ana mambo ya kwenda kotini kujua ni nani anatakana kupanda ama kushuka. Na hata baadhi ya watu wengi wao pia ni wachezaji. Mtu kama Dennis Gichuru huyo ambaye ni acting CEO wa FKF was a footballer. Kawangware United, amekuwa Wazito, amekuwa KCB, but ni lawyer by profession. JJ Masiga is a doctor by profession, but ukimwangalia Amecheza darts, amecheza football, amecheza rugby for the national team. So everywhere. Naona ba. Ukija katika politics, Chris Obure. Chris Obure amekuwa member of parliament sijui Nyaribari Chache ama Masaba. Chris Obure amekuja kuwa senator wa Kisii, lakini alichezea Gor Mahia miaka 68 na ndiye alikuwa the first person kuifunga AFC Leopards 1-0. Ya, ni pana. Kwa hiyo timu kadhaa zimeshuka ngazi. Timu kadhaa zimeshuka ngazi na zingine mpaka leo hazijarudi. Unapotaja Karuturi, unapotaja Agrochemicals, unapotaja Mahakama, kuna Red Berets, unapotaja Ebei Ngoya Nakuru, unapotaja Brookbond ya Kericho, unataja MOW Motcom. Imetoa wachezaji wengi wakina Jared Nguti ya marehemu, imetoa kina Dan Musuku, Ben Musuku, imetoa kina Edward Alali, imetoa kina Mike Mwai, unaona wachezaji wengi bwana. Kefa Taso ndio hao wamekuja kuchezea FC Leopards. Nzoia Sugar imekuwepo, unakumbuka enzi kina Wepukhulu and the rest. Kitale kule kina Transcom wamekuwepo, Kisumu Posta ndio hawa. Pia Otenga wamekuja Kisumu All Stars. Unakuja Nairobi wakina Mahakama, wakina sijui Nakumatt wamekuja wakaenda, mpaka leo hawajaionekana. Mafuko Bombas ambao mnataja hao, yani ni wengi. Kulikuwa na Laskan ya Malindi kule, amefunza Sheikh Twahir Muhiddin, amefunza kocha Rishadi Shedu. Wachezaji wakina Baresi Odhiambo ni baadhi ya wachezaji ambao wametokea kule baada ya kuchezea timu kadhaa, wakina Charles Handers, unaona ule defender, nazungumzia wakina Polo Yuga pale, unaona. So unapozungumza kuhusu soka la Kenya, City Stars ndio hao wameuza mpaka slot tayari kwa Bibi Bread. Historia ni ndefu, so kila mmoja na nafasi yake katika football. So is how you argue your case, unaona, it depends on how you argue your case. Ni sawa na kwenda mahakamani na jinsi unavyo wakili anavyojiwasilisha ama anavyotetea kesi yako. Hakuna anayejua zaidi, hakuna ambaye hajui zaidi. So the most important thing, unatumiaje content ama unatumiaje knowledge na skills ambazo unazo katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu. That's the most important thing. Lakini kuoneshana kujua hiki na kile, kila mmoja anajua, lakini pia inategemea umezaliwa lini. Kuna wengine tumezaliwa baadaye, lakini tunapata hizi taarifa kutoka kwa watu waliokuwepo na mengine ambayo amenakiliwa, lakini mengine tunashuhudia kwa macho. So kila mmoja na zama zake, unaona, hakuna aliye bora ama mwenye uwezo zaidi. Kama mtaa ambapo nipo kwa sasa, mtaa wa Jericho. Unapotaja mtaa wa Jericho, huu mtaa umetoa watu wengi sana, wachezaji. Unazungumzia John Shotolu Koe mahali somewhere there. Unazungumzia kina Victor Onyango, wakina Eric Cantona Ochieng, mitaa hii Cantona Ochieng mahali fulani pale, two blocks mbele yake kuna Victor Onyango, kuna Jacob Ghost Mulee, kuna Kefa Taso pale Kamtoyoyo, kuna kina Ghost wenyewe Otero sehemu fulani pale. So watu ni wengi, kila mmoja na historia yake, kina Paul Oyuga, wakina Josiah Ugo. So in football is how it's always important kuwa na knowledge. Hiyo information, knowledge is key. Na hiyo knowledge pia inategemea unaitumiaje. Shaona bana, ndio mambo yetu bana katika mitaa hii ya Jericho, jiji kuu la Nairobi. Kumbuka ni michezo na wachezaji, Bonga Boli Sports, Michael Were Mhusia, ganda papo hapo.